Dr. Samia alipokuwa anaingia madarakani, wapinzani walikuwa wanalalamika kwamba wamenyimwa mikutano ya hadhara. Mwaka 2023 akawaruhusu kufanya mikutano ya hadhara na kuwaruhusu kuandamana kwenye barabara zilizojengwa na CCM. CCM oye! Waliandamana nchi nzima, tukawaona nchi nzima, Watanzania wakawakuta wanaelewa, wanauelewa mkubwa, wakiwa wanatukana maneno yao, Watanzania wanaonyesha barabara. Wakitukana maneno yao, Watanzania wanaonyesha vituo vya afya. Wakitukana maneno yao, Watanzania wanaonyesha majengo ya hospitali za rufaa zilizojengwa kwenye maeneo yetu. CCM oye! Na ndio maana hapa leo tunakuja kuwaomba kula, Chama cha Mapinduzi kikiwa kimeleta tamko la uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Hakuna chama kingine chochote cha siasa kilichotoa tamko tofauti na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Sisi tuna ilani inayotekelezwa ambayo diwani wetu wa hapa wa Kanyala Logaloga anaisimamia, na alivyokuwa anatuambia kwenye elimu msingi peke yake tumeletewa zaidi ya milioni 605. Tumejenga madarasa 26 na matundu ya vyoo yasiyopungua 20. Tufanye nini kwa CCM jamani? Uchaguzi huu sisi vijana tunauita uchaguzi wa kwenda kuzika rasmi Chadema, uchaguzi wa kwenda kuzika rasmi upinzani. Hawana chochote, kila siku migogoro. Mliona Arusha wanapigana wenyewe. Nionyeshe sehemu gani CCM tunapigana? Hakuna. CCM tunakubaliana. Walikuwa wamezoea kumendea wagombea wa CCM. Mtu mwenye uchu na madaraka anatoka CCM kwenda kugombea. Mwaka huu wana CCM tumejielewa, wana CCM tuko wamoja, hakuna aliyeondoka kwenda kwao. Ndio maana wanahaha kutafuta wagombea. CCM oye! Twendeni tukawapige. Wangapi wanasema tukawapige? Twendeni tukafanye nini? Twendeni tukawapige. Kuna wengine wameshachagua kutuongoza yani kama familia yao. 2020 Mama Karo alifanywa pale, si ndio jamani? Alifanywa nini? Na Mama Michembe huyu hapa. Alikuwa nani yule mume wake, si ndio? 2015 mume wake. Wakabadilisha 2020 akaja nani? Akaja mama. Akatwangwa, si ndio jamani? Hata mimi leo niwaulize hapa. Una mtoto wako na mtoto wa jirani, utaanza kumhudumia mtoto gani? Wa kwako, si ndio? Haya, hao watoto wa Dr. Samia Suluhu Hassan wapeni kula ili Dr. Samia Suluhu Hassan awe na amani, awe na moyo wa kuendelea kuwahudumia Watanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan mkimchanganyia, huyu Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, hatakuwa na amani, hatakuwa na furaha. Mnamchanganyia na watu ambao kila kukicha wanamtukana, afanye mazuri afanye nini, wanamtukana. Dr. Samia Suluhu Hassan anahitaji viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi.
Kwenye miradi kata ya Kanyala imeenea. Imeenea kwenye miradi kata ya Kanyala, zahanati tumejenga. Yaani ukienda elimu sekondari unakuta kwamba 2024 milioni 963 na milioni 200 laki mbili. Sasa ukienda kwenye elimu msingi tuna milioni 403. Tumejenga madarasa 26, matundu ya choo 36. Lakini tumejenga shule mpya Chana mamoja na nyumba ya walimu, na shule ni ya kisasa. Olebi kwa bagikolo bagoyomba ya kisa. Sekondari wakati tunaingia 2020 tunafanya kampeni, tuliwaahidi kujenga sekondari mbili. Chadema wakawa wanasema ni kitendawili. Tukajenga sekondari ya Mkangala. Tulipomaliza sekondari ya Mkangala, sasa hivi tumejenga sekondari ya Ibanda. Na hapa walipo Wanafunzi wote waliomaliza Isembagoji pamoja na Ibanda watasoma pale Januari. CCM oye! Mabadiliko makubwa yamefanyika hapa. Tumejenga madarasa 33 kwa ujumla, matundu ya choo 60 ndani ya hii miaka tu tunapoongelea, na huu ni mwaka wa 4. Lakini kwenye zahanati ni milioni 600. Tumejenga zahanati 3. Kanyala tuna mitaa 6. Kanyala tuna mitaa, lakini mitaa 4 yote ina miundombinu kwa ajili ya afya. Zahanati tumejenga Ibanda. Ukitoka Ibanda ule mlima unaenda tu Mwamitero kuna zahanati. Ukitoka pale unakuja pale Mwilima tena pa zahanati. Mwameterwa zahanati. Kwa hiyo jambo nilikuwa nawaomba sana kwenye mkutano ni kwamba waendelee kuzaa watoto. Waendelee kuzaa. Kule tumekubaliana wamama wote kuweka yale mafungashio ya kwenye mikono hapa, hapana. Tunataka zahanati zote ukipita watoto wanafanyaje? Wanafanyaje?
Shule ya Msingi Masaka yenye usajili namba PS 0202178 iliyopo Ilala Kipunguni B, Dar es Salaam inakaribisha wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Tunajivunia matokeo bora katika mtihani wa kitaifa 2024 ambapo shule yetu imepata wastani wa juu na ufaulu wa daraja A bora. Shule yetu inatoa elimu bora kwa kuwa na walimu wenye uzoefu, miundombinu ya kisasa na mazingira mazuri ya kujifunzia na kukuza vipaji vya wanafunzi. Nafasi za bweni kwa wavulana na wasichana, tunatoa mazingira salama kwa wanafunzi wote. Walimu wabobezi wenye kujituma na wanaoendana na viwango vya juu vya kitaaluma, miundombinu ya kisasa, heshima kwa imani zote. Shule inaheshimu imani zote za dini na tunajitahidi kujenga mazingira ya ushirikiano na kuheshimiana bila kujali tofauti za kiimani. Jiunge na shule ya Msingi Masaka ili mtoto wako ajenge msingi bora wa kukuza kipaji, elimu, huku akiheshimu na kushirikiana na wengine. Kwa maelezo zaidi na usajili, tafadhali tembelea shule yetu kupitia 0713 322 737 au 0762 085 152.